Akizindua kazi ya ugawaji wa vyandarua hivyo, Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amesema vyandarua hivyo vitagaiwa Unguja na Pemba na kuwataka wananchi wavitunze na kuvitumia kama ilivyokusudiwa.
Kuna baadhi ya watu wapiga dawa wakifika wanafunga milango wanakimbia, wakati dawa hii imeletwa kwa maslahi yetu sisi wenyewe kuondoa malaria nchini mwetu.
Kaimu meneja wa kitengo cha kumaliza malaria Faiza Mbwana Kheri amesema licha ya kupungua kwa maradhi hayo bado kuna matatizo kwa baadhi ya wananchi kutovitumia vyandarua ipasavyo, kukataa kupigiwa dawa majumbani na kuwepo kwa idadi kubwa ya wageni wanaoingia nchini.
Kumaliza malaria Zanzibar kunahitajika mashirikiano ya karibu na sekta tofauti kama vile elimu, kilimo, uvuvi, miundombinu, utalii na sekta binafsi.
Baadhi ya wananchi wamekabidhiwa vyandarua hivyo na kuipongeza serikali kuwapatia vyandarua hivyo bure ambavyo vitawasaidia katika kujikinga na maradhi ya malaria.
Kwa hiyo jamii inawaasa vyandarua wavitumie, siku kuvitumia kwa matumizi mengine.
Tufate uwito tunavyoitwa kuchukua chandarua. Hata kama mtu kimemalizika, anaweza kununua chandarua kwa kutumia chandarua kulalia, kupekua kuwepo tena kujiondosha na malaria.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Mazrui alifika katika kituo cha afya Lumumba kwa kupatiwa chanjo ya kinga maradhi ya korona na kuwataka wananchi ambao wanataka chanjo hizo kufika kituoni hapo kwa kupatiwa chanjo hiyo ambayo haina madhara yoyote kwa binadamu na imethibitishwa na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO.
Msaada kutoka serikali ya China tumepata dozi 10,000 kwa kuchanja watu 5,000, ndio ambapo tunaanza nayo kuchanja wafanyakazi wote, madaktari, manasi, maodali wanafanya kazi katika sehemu za mbele kabisa kuhudumia wagonjwa.
Nikiripoti mimi ni Hassan Yahya wa ZBC.